Bwana asifiwe.
Amina.
Jana nikasema kwenye redio, hata mtu anaposema naumwa na kichwa, hajui sababu za kichwa kuuma, huwa anashauriwa meza Panado, dawa ya kutuliza maumivu, halafu tafuta chanzo cha kichwa ni nini, halafu utibu ugonjwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Hapa hatukuambii mambo ya kutuliza shida zako.
Ndio.
Leo nimekuja hapa kwa mamlaka kamili ya jina la Yesu.
Leo.
Ninalo suluhisho la mtu mmoja hapa la kudumu.
Yes. Ndio.
Kama ni wewe, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina mama. Yes.
Wakamweka kiwete mlangoni.
Ndio.
Petro akali wakati wanapita saa ya kusali saa 9, wakati wamejaa uweza, wakati wamejaa nguvu, wakati wamevuviwa na uwepo wa Bwana, wakamwona kiwete amekaa akitaraji kupata pesa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Petro na Yohana akasema, fedha hatuna, dhahabu hatuna, lakini tuna suluhisho la jibu ya maisha yako.
Yes, Lord.
Inuka uende.
Ndio mama.
Wakamshika, wakamuinua. Biblia inasema kwamba vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu, akasimama.
Amina. Ndio.
Kuna mahali mchana wa leo unatiwa nguvu wewe, alafu ukitiwa nguvu simama uende, usibaki mlangoni hapo.
Amina mama. Amina. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina mama.
Bwana ameniambia hizi ni nyakati ambazo Roho wa Bwana atatembea kwa viwango vya juu sana.
Amina.
Watu walikuwa kanisani, walikuwa wanaimba, walikuwa wanacheza. Upako ulitoka madhabahuni ukaenda kwenye geti la mlango, ukakutana na kiwete.
Ndio.
Kiwete akainuka akaenda.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Ndio. Amina mama.
Hapo hakuna utaratibu. Ibada ilikuwa inaendelea. Petro na Yohana walikuwa wanaombea mtu nje ya mlango. Bwana asifiwe.
Amina.
Ingekuwa nyakati hizi, sio utaratibu, muingize ndani. Kuna nyakati zitafika tutaombea watu huko mtaani, na usituulize, maana tunataka nguvu zitutoke.
Kweli mama. Ndio. Ndio.
Tumejaa uweza, tumejaa mamlaka.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Ibada inaendelea, maombezi yanaendelea mlangoni.
Ndio.
Petro hakuwa bishop. Bwana asifiwe.
Amina.
Petro hakuwa mchungaji, hakuwa mkuu wa dini.
Ndio.
Petro alikuwa mtu wa Mungu mwenye vipawa.
Yes.
Tunataka watu wa Mungu wenye vipawa.
Ndio.
Arasa katama kareba katama. Tunahitaji vipawa.
Amina. Yes.
Tunahitaji vipawa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Sio kutoa pepo eti mpaka mtu awe sijui nani, sijui shemasi, sijui nani.
Ndio.
Hakuna kitu kama hicho.
Yes.
Kila aliyeokoka, aliyejazwa Roho Mtakatifu amepewa mamlaka.
Ndio. Yes.
Tumia mamlaka ya jina la Yesu kuwafungua watu, kuwaweka watu huru mahali popote ulipo.
Ndio. Yes. Amina. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ibada inaendelea kanisani, watu wanacheza, watu wanaimba.
Yes.
Petro na Yohana wanafanya ibada mlangoni.
Ndio.
Ingekuwa siku za leo wangesemaje? Si utaratibu, mpelekeni kwa bishop.
Ndio mama.
Si utaratibu, mpelekeni kwa bishop.
Yes. Ndio.
Petro na Yohana wakavunja utaratibu.
Yes.
Niko hapa kama Petro na Yohana.
Leo.
Bwana amenipaka mafuta mchana wa leo kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kuna mahali umekaa mlangoni, kuna watu wamekukalisha hapo leo, lakini kwa mamlaka ya jina la Yesu, simama uende, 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 simama uende.
Yes. Leo. Leo leo. Yes. Yes. Ndio. Leo. Yes. Ndio ndio. Leo. Leo.
Bwana asifiwe.
Linda mama.
Lazima ufanye tendo la imani.
Yes.
Nikisema simama uende wakati umekaa, unapingana na unabii.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Watu walio na macho ya rohoni tayari walishasema zamani sana.
Leo.
Wanajua ujumbe usio wa kukaa.
Ndio.
Rikabaka teremakaya. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama. Ndio.
Ukisikia tangazo madhabahuni, changamka.
Yes.
Ukiambiwa simama uende, unafanya kitendo cha imani, unasimama ulipokaa, unapiga hatua moja mbele, ndio majibu unapokea.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Ndio kauli za kinabii zinapokelewa hivyo.
Ndio.
Changamka mwana wa Bwana, mwana wa Mungu wewe.
Yes mama. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Naongea na mtu hapa.
Yes.
Naongea na mtu hapa.
Ndio.
Naongea na mtu hapa.
Yes mama.
Upako hauchagui sura ya mtu.
Ndio.
Upako hauangalii mavazi ya mtu.
Leo.
Upako hauangalii elimu ya mtu.
Ndio.
Amesoma mpaka wapi? Ana vyeti gani?
Yes.
Unaweza ukawa na vyeti na huna upako vile vile.
Yes.
Upako ni roho.
Amina.
Ribakatamaka ya makataba. Upako ni roho.
Ndio mama.
Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amina. Yes.
Unaweza ukawa na vyeti.
Ndio.
Vyeti.
Yes.
Eskatamaka. Sijui kama unanielewa mwanadamu.
Yes.
Upako sio cheti.
Leo. Ndio.
Upako ni uweza utokao juu unaomvuvia mtu uweza wa kufanya mambo yasiyowezekana yakawezekana.
Yes. Ndio. Leo leo. Ndio. Amina.
Asatamakareba kataba.
Ndio.
Upako hauangalii kabila lako.
Yes.
Upako hauangalii hali yako ya uchumi.
Ndio.
Abasatamakatebaka. Naweza nikaonekana vibaya machoni pako, ukanihukumu unavyonihukumu, lakini nimejaa upako, nimejaa uweza, nimejaa mamlaka.
Ndio mama. Yes. Leo. Ndio. Yes.
Professor.
Ndio.
Besatamakarabakata. Naweza nikawa ni binti mdogo tu,
Jesus.
Yes.
binti mdogo tu, sina biashara kubwa, sina jina kubwa, sifahamiki mahali popote, lakini nimejaa uweza, nimejaa nguvu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Pigie Bwana makofi ya shangwe. Nasikia nguvu zinanitoka, nasikia uweza unanitoka.
Amina. Ndio. Ndio.
Kuna mtu mahali anapona, kuna mtu mahali anafunguliwa, kuna mtu mahali anainuliwa.
Yes. Ndio. Leo.
Inuka uende, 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 inuka uende.
Tayari. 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 Leo leo. Tayari. Tayari. Leo. Tayari. Leo.
Nasikia nguvu zinanitoka.
Leo.
Kuna mtu anapokea kitu, kuna mtu anapokea kitu, kuna mtu anapokea kitu, kuna mtu anapokea kitu.
Leo. Leo. Tayari. Tayari.
Inuka uende, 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 inuka uende.
Tayari. Ndio. Tayari. Ndio. Yes. Ndio. Leo leo. Yes.
Napokea.
Nina mama.
Sema, sema mama, sema.
Ndio.
Ndio.
Sata meskata makataraba
Jesus.
Ndio.
mesotobakaraba mesotaka makaraba.
Hapo soketa. Yes.
Ndio. Yes.
Ni wakati wa Mungu kuinua vitu vinyonge,
Ndio.
Oh yes.
Yes.
aviaibishe vyenye nguvu.
Ndio. Jina baba.
Kuinua watu ambao ni kama wanaonekana hawafai, ni kama wanaonekana hawawezi, ni kama anaonekana hawezi, ni kama anaonekana hastahili, alafu anamchukua anamstahilisha.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Upako hauangalii sura ya mtu wewe.
Ndio.
Nimesema upako hauangalii kiwango chako cha uchumi.
Kweli mama.
Sema Bishop.
Upako ni roho.
Ndio.
Hiyo roho nataka uipokee leo.
Ndio.
Uende nayo nyumbani kwako, uende nayo ofisini kwako, uende nayo mahali mahali.
Napokea. Napokea.
Arasaka makatabakatabaka.
Tabiri, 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 tabiri.
Pigie, pigie Bwana makofi ya shangwe.
Rado sokopa.
Yes mama.
Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. Ndio.
Frequency za kiroho zimebadilika.
Oh yes.
Yes.
Frequency zimebadilika.
Leo.
Sio wanaovaa suti na tai ndio wanaitwa watumishi wa Mungu tu.
Leo. Ndio.
Oh yes.
Frequency zimebadilika.
Leo.
Bwana anataka vitu vinyonge, vinyonge aviaibishe vyenye nguvu.
Ndio mama. Ndio. Yes.
Arasata makata makarabaka.
Ndio.
Anaangalia watu ambao ni kama yule kiwete.
Ndio. Yes. Ndio baba.
Paulo, Petro na Yohana wametajwa
Yes.
kwamba walikuwa wanaenda kusali saa
Ndio.
Oh yes.
9.
Oh yes.
Biblia imemtambua Petro, ikamtambua Yohana, ikatambua hekalu la mlango mzuri.
Oh yes.
Kiwete hakutajwa jina, aliitwa kiwete, hana jina, hafahamiki,
Yes. Ndio. Tena. Ndio.
mtu mlemavu aliyechukuliwa na watu wakamweka mlangoni, kaa uombe sadaka.
Yes. Ndio mama.
Muda ambao tunapenda kuja kuchukua, tutakuja, usubiri hapa.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Unaweza ukawa huna jina, ni kweli.
Yes.
Watu hawakutambui, ni kweli.
Ndio.
Ni majira yako ya kutambulikana. Ni majira yako Bwana anakuinua.
Yes. Leo.
Unakwenda kujulikana wewe. Unakwenda kujulikana.
Ndio. Ndio mama.
Atakaye kutambulisha sio ndugu yako, sio bosi wako, ukoo wako mdogo sana.
Yes. Ndio. Ndio.
Mbingu za mbingu, mbingu za mbingu, mbingu za mbingu zinakwenda kukutambulisha wewe.
Amina. Ndio. Leo.
Jesus.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati nasoma haya maandiko nilikuwa nashangaa sana, inakuwaje hivi?
Yes. Ndio.
Petro na Yohana wametajwa, mlango mzuri umetajwa, lakini kiwete hana jina.
Ndio.
Hatujui alikuwa anaitwa George, hatujui alikuwa anaitwa labda Neema, hatujui.
Ndio.
Biblia haikumtaja, hatambulikaniki, hajulikani.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Shida ulio nayo, kuna watu wamekupa majina.
Ndio.
Kuna mahali unaitwa tasa,
Ndio.
kuna mahali wanakuita maskini, mahali wanakuambia aliyeachwa.
Ndio.
Kuna jina umepewa, lakini sio jina lako hilo halisi.
Kweli mama.
Wewe una jina lako halisi wewe.
Yes.
Jina lako halisi wewe ni Grace. Watu hawalijui kwa sababu tu tumbo limefungwa.
Ndio mama. Ndio.
Wanakuita yule mama wa nyumba ya tatu asiye na mtoto, yule mama tasa.
Ndio mama.
Mbaya
Sana. Ndio.
Yule mama anayepita na beseni hapa, anayeuza matikiti maji, anakuaga na matikiti maji kama 6 hivi 7, unamjua?
Ndio.
Ni kweli yule haizidi 7 matikiti yake, namfahamu, sio jina lake.
Ndio mama.
Ameshushwa kiwango,
Ndio.
shida yake imetangazwa vibaya.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Ni yule mama ambaye kila akipata mimba watoto huwa humfia tumboni. Yupi? Yule unayekaa naye karibu yako pale, ambaye kila akipata mimba watoto hufia tumboni.
Ndio.
Yule ametambulikana kwa shida yake.
Ndio mama.
Sio jina lake yule.
Kweli.
Ana jina zuri tu mbona?
Ndio.
Mbona alibatizwa kwenye maji mengi yule? Sio jina lake hilo.
Ndio.
Kuna watu wamemweka kwenye mlango, wakamweka kwenye mlango, wakamwacha hapo.
Ndio. Yes. Ndio.
Nataka nikwambie mchana wa leo, mahali walipokuweka kwenye mlango wowote, wakakupa jina lolote, jina lako linabadilika mchana wa leo.
Leo. Ndio. Yes. Leo. Leo.
Jina lako linageuzwa, jina lako linabadilishwa, jina lako linageuzwa leo, linabadilishwa leo, linageuzwa leo, linabadilishwa leo, linageuzwa leo kwa jina la Yesu.
Leo. Yes. Ndio leo. Nageuza. Ndio. Yes.
Pokea hiyo.
Yeah.
Ribakata makata ya makata bakata ya ma.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Pokea, pokea kwa
Napokea.
Napokea.
jina la Yesu.
Napokea.
Nimesema kwenye redio leo nitakushika mkono.
Ndio.
Kuna mahali nitakuinua.
Yes. Ndio.
Kuna viwango unaelekea.
Amina.
Kuna viwango unaenda.
Yes. Ndio.
Kazi ya Mungu hatuwezi kufanya kwa ugumu hivyo.
Kweli.
Kazi ya Mungu kuna kilainishi.
Ndio.
Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana.
Yes. Yes.
Roho wa Bwana atakutambulisha kwa kazi zake.
Ndio baba.
Oh yes.
Roho wa Bwana atakutambulisha kwa kazi zake.
Amina.
Maneno yako yatakuwa ni moto kwa shetani, ni
Ndio.
Oh yes.
moto kwa maadui zako.
Yes.
Yes.
Utakuwa na uwezo wa kuumba vitu wewe.
Ndio.
Kuna vitu utatamka wewe vitakuwa.
Oh yes.
Amina.
Riska tamaa ya katayaba.
Yes.
Tabiri.
Ndio.
Jesus.
Yes.
Nikasema mambo haya vipi?
Ndio.
Mlango umetajwa, hekalu limetajwa, kiwete hakutajwa, hajulikani, hatambulikani, haeleweki.
Yes. Ndio. Ndio.
Watu wakati wanaomba ibadani hata hawakujua kuna kiwete mlangoni, walikuwa wamezama.
Kweli mama.
Watu wa kiroho wamekaa wamezama.
Ndio.
Watumishi wa Bwana Petro na Yohana ambao nao hawakuwa mabishop, hawakuwa wachungaji, hawakuwa na vyeo vyote vile, wakafanya ibada mlangoni.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Imefika wakati uliyeokoka utumike kila mahali unapokwenda.
Yes.
Utumike, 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 utumike.
Amina. Ndio. Ndio mama.
Tutakujuaje?
Yes.
Kazi, kazi, kazi za Roho Mtakatifu zitadhihirishwa ndani yako.
Ndio. Yes. Ndio. Amina.
Leo nasema inuka uende.
Ndio. Leo.
Leo kuna uwepo wa ajabu sana.
Leo. Ndio.
Watu wa kiroho wananielewa wanaongea nini.
Amina.
Kuna nguvu ya tofauti leo inayokuinua mahali fulani kwenye kiwango cha mshahara huo huo tu, mwaka jana huo huo, mwaka juzi huo huo, biashara hiyo hiyo, nyumba hiyo hiyo, gari hiyo hiyo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio mama. Ndio mama. Yes.
Bwana amekuona
Ndio.
umekalishwa mahali.
Ndio mama.
Nani amekuweka kwenye mlango? Nani amekuweka mlangoni?
Ndio.
Baada ya ibada hii atakuta mahali unarukaruka.
Yes. Amina.
Wamekuzoea wewe mama muuza mitumba, mtakutana nao huko huko wanakoenda kufungasha masuti, huko huko Uturuki, huko huko Uturuki, huko huko.
Leo. Ndio. Napokea.
Atakwambia wewe hii biashara umeanza lini?
Ndio.
Si ulikuwa mlangoni unauza mitumba?
Ndio.
Bwana ameniinua upya.
Amina mama.
Utaambia Bwana ameniambia nisimame niende, ndio maana niko Uturuki, vifungo vyangu vimelegezwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Waliomweka kiwete mlangoni walitarajia wakija wamkute kiwete mlangoni kwa muda wao, masaa yao, kwa utashi wao.
Yes. Ndio. Ndio.
Walivyokuja kiwete hayupo.
Ndio. Yes.
Wakashangaa, kiwete hawezi kuibiwa maana hana thamani, ameenda wapi?
Ndio.
Hana jina, mtu wa chini ameenda wapi?
Kweli mama. Yes.
Kumbe kuna nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu ikamuinua, ikamtoa nyuma, ikamweka mbele, akarukaruka hekaluni.
Yes. Leo. Ndio. Yes mama. Ndio. Leo.
Naona kuna kitu kinakutoa nyuma mahali ulipo, kinakutoa mgongoni mwa watu, unaingia mbele, unaenda mbele, unarukaruka kama wengine.
Leo. Ndio. Yes mama. Ndio.
Watakuuliza, na wewe pia ni miongoni, na wewe pia.
Yeah. Amina.
Utasema Bwana alinikuta mlangoni akaniinua.
Amina.
Utasema ni Bwana.
Ndio.
Usijivune, usijiinue, usijihesabie haki.
Ndio. Yes mama. Ndio.
Utasema ni Bwana, ni Bwana.
Yes.
Naomba usimame.
Ndio mama.
Simama kwa miguu yako.
Yes.
Simama kwa miguu yako.
Ndio mama.
Inua mikono yako juu. Naona kuna watu wamewekwa milangoni na watu.
Yes mama.
Wamewekwa milangoni na watu.
Ndio mama.